Hey, yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Curtis, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 53.
Mm.
Manze, leo tunataka kudive in na hawa magengeng. Kuna fala fulani hapa siwezi mtaja, then kuna
Si hata siku moja useme to float. Tumedive in kila siku, kila siku ni kudive in, kudive in, kudive
By the way, ni kudive.
kwani hatuja, oh, ni venye nyie hamjui kuswim, so tukisema kudive mna feel attacked.
in, kudive in, kudive in, kudive in. Bana, inakaa bana, you attacking us, you attacking us.
Watu hawajui kuswim lazima mfeel attacked.
Tuambie leo hata tutumie floater.
Mm.
Today
Oh, so
To
let's use
leo
float manze,
floaters.
tunaenda kufloat in ama ni float on?
leo to float. Hello.
Tunaenda kufloat on.
Aha.
Let's float on.
On what?
Mhm. Eh,
On your nonsense. Unajua ni umetoka pini man saa hizi tu.
ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya, I swear manze.
Najua atakuja kuwapea testimony ya Kapini. Mtashangaa.
Mm.
I'm waiting for that.
Mtashangaa.
I'm really looking forward to
Hivi ndivyo
Exactly.
it.
unaenda uko na Mercedes then unaenda kushindana na kadudu, unapata kadudu kako tuned.
Uta prove point. Eh, kana kuacha manze, kana kuacha.
Kana kuacha na times 10.
Unataka kusema Benzo inashindana na Demio?
Mm. Mm.
Shida si Kapini, it's the performance
Shida ni dereva. Dereva ndo
Dereva.
and the na
experience ya dereva.
Tunakumbuka Fast and Furious nani?
experience ya dereva. Oh my.
Fast and Furious huu actor anaitangwa huu main character ali drive ka scooter against a well modified car na kawin
Vin Diesel.
Mm, exactly.
Vin Diesel.
Hata kalikuwa kama Morris Minor.
Bas tule tuzee kabito.
Tule tuzee kabito. Nasikia hiyo gari inakuanga fiti by the way, msee anaweza irudisha ikuwe like a project car. Ni mbaya, ehe.
For real.
Hiyo ukiweka engine kubwa ni hivyo
But then unaona
Unaimodify tu.
kanakuwa
nimeona
Mm.
fire.
wasee wengi vijana vijana tu wanafanya kumodify cars.
But they wana opt magari mzee. Eh, wana opt nini?
Wanabai mzee wana modify body and stuff.
Wanaimodify tu manze.
Hiyo ni fiti kweli ama unajua kijana wa magari pale hivyo unaweza tu advice?
Iko sawa. Unajua inalingana msee anataka nini. Unajua kuna wase wanakuanga enthusiastic wa car na kuna wase wako me I just want a car because wase wengine wako na gari.
Mm, kweli.
So ndo ule msee anaingia kwa duka ana buy two gari. Having kuna ule msee anataka power, anataka the adrenaline, anataka kusikia the stoking, yani anataka kusikia gari iko tuned mbaya sana.
Gari. Mhm. Mm. Mhm. Sure.
So ukitaka better naonanga msee akienda kufanya project car ama una buy project car. Lakini pia project car ni kaa baby mama tu. Venye baby
Wallahi.
Pesa nayo utatumia.
mama anaitishanga, venye
Ni hivyo tu. Katakuwa
Pesa nayo
anaitishanga, venye
kanaitisha vibaya sana.
kataitisha
anaitisha, katakuwa
Eh, katakuwa
tu, si ni project ukaanzisha.
anaitisha hiyo tu.
kanaitisha, ni project manze.
So kuna this documentary channel ya msee wa kubuild old cars anazimodify into new cars, ama anaenda kwa msee anaenda kuuliza unataka kazi ya nini, gari yako ikuwe repainted, then anakufanyia hiyo kazi, ana scrub hiyo metal nini
Mm. Mhm.
Old paint, eh.
nini, anairudisha kukuwa ni garage nini nini, anaianzisha upya kila kitu kila kitu, yani ameifanya service ni hiyo project car, hiyo ni real project car.
Mm. Anairepaint. Eh. Mm.
But ukiangalia the amounts, they are insane.
Yeah, ni insane.
Ni worth kubuy gari ingine.
Ni insane by the way. Eh, ukweli. Na kuna wase upenda hiyo vako. Hadi sahii Kenya kuna huu locomotive nini journalist fulani kikwa kinono kinauzanga hizo magari mzee mzee, like unapata ni sijui ka Nissan Sunny but amekatengeneza design.
Oh, Corolla 110,
Eh, exactly manze. Na unapata zinaenda, ukifikiria ni kama anauza car for so, unapata hiyo gari ni 1 point something M.
Mitsubishi Evo ya 209. Eh.
Na nika
By the way, si ndivyo
Halo.
KAA sijui ka nini.
But ameimodify fiti.
Eh, amemodify fiti sana.
wasi wanaenda wanabuy huko kwa Ocha like hizo gari 200K, 300 ama 220, 300.
Eh, exactly manze, anaipiga kimodification.
Then unakaa unairudisha moyo.
So unajua ya nini ya my rest in peace nini great grandfather, not great grandfather yake bado iko ocha
Ah. Mm.
Wait, alikuwa na
imekaa
Imelala tu.
gari gani kwanza?
Ni Sansani.
ya ni kanisan sani exactly ka cream kanisan sani ka cream kako hapo by the way, lakini akaendangi na ukikaangalia hivi
Oh, I thought ni Peugeot 5 nini. Na sika hiyo ndo una
Mm.
kitu imeharibika ni hapa juu kidogo imekuwa corroded kidogo juu ya kukaa.
so inahitaji ku repaint
Mm. Kweli kukaa sana. Mm.
Vitu zimeharibika ni hizo na ndani ni vitu mzee.
labda engine tu
Mm.
But naona hiyo
na labda ni oil na brake fluid.
Unaweza iamsha, ni kitu unaweza iamsha.
nikitry hiyo naona ninaweza, but sasa manko watanipinga bana.
Mm.
Manko,
Lakini sikii manze
Zi usikii unaitisha.
mbona manko wangu hawakufanya hizo mambo, mi ndo nitafanya
Usikii labda nikaa venye
but itakukula do nyingi hata kuliko kubuy tu mpya.
mpya, si ndio?
Usikie, walai.
usikii kwani hata mimi nataka kutafuta project I think
Ni sansani ni kazee.
Mm.
sai ukiwa una kitu ingine na kuoccupy kwa akili,
Eh, exactly.
Unaingia exactly kama una
unafaa utafute kitu kaa hiyo.
Mm.
baby mama, we si malaya kama wewe
Lakini ukiwa
Mm.
unamkumbuka umeitwa community dick.
I think project si nataka kuachana na
Community hall. We.
Community hoe.
ucommunitism, ni focus na
Mm. Udeal na magari.
Oh, ukiachana nayo
project ka
Mm.
utafocus.
Yeah.
lakini sasa sina focus huku ndo niteke wale wengine huko.
Itakuwa best.
So si ati naachana,
Community.
But nayo hiyo nayo inakuanga hobby wasee wako na do.
I'm just taking a break.
Like kuna msee hobby yake ni kumodify. Like yeye tu anaweza spend. Unaona venye unapata msee anasema yeye ni msanii anaweza spend kwa craft yake like nini. Kuna msee anaweza spend hata 3M Ako like ameona tu kagari anataka manzi nitakafanyaje kakae fiti. Like si ati ni kitu ati unaamka tu hivi unasema ati pia mimi nataka ai kitu inakukula do manze.
Inakuanga mbaya. Kwanza
Inaka
Eh.
unafikanga katika, unajua hii kitu natakanga wase kama mechanic msi amesomea kitu anafanya.
Eh, exactly manze.
Juu utafika katikati ukose pesa ya kufanya kitu shit.
Exactly.
Na gari italala hapo utakaa fala.
Jo, italala hapo manze, italala.
alafu si unajua pia kaa ujui chenye unaitisha unaweza dhani unagongwa. Most of the time actually utadhani unagongwa. Unaenda unaambia mtu we need this and this, pia anaona ai, why not this?
Anaona tu haiwezi, haiwezi.
Unaona? I feel like PV venye anasema ama ukuwe na beshte yako close mwenye ni mechanic anajua hizo stuff.
Hata mi nishaanza ka project nisha.
Yeah.
Pia best yako akuwa close lazima ukuwe mechanic. Juu kuna zile siku unaona kaa
Pia we lazima ukuwe na experience
Si lazima
venye
fulani.
ukuwe mechanic but understanding hizo terms na ukijua ni gani which is better than which,
so hata so nataka nikupe point. Sinaona kaa venye mimi nakuanga na bike. So juu nataka kuanza bike ya project, lakini naanza juu mimi ninajua mechanic ya bike.
Oh, usha nini, usha umeinteract nayo.
Lakini ukiwa na rafiki anafanya, so leo umebuy like a filter, si ndivyo? So utahitaji ule mechanic akuja kuwekea nini? Filter.
Hiyo filter.
So unajua utamsumbua atoe kwa kazi anafanya, akuja kuwekea filter alafu sasa tungoje kesho tena. So you
Ni kweli.
itakuwa ngumu.
need to learn some things vitu kidogo kidogo unajiekea, unamgoja kwa vitu ngumu, kufungua engine, kufanya nini, gearbox, vitu kaa hizo hizo.
Ngumu ngumu zile.
Lakini project car is a good thing, mtu anafaa afanye. Isipokuwa ni venye.
Juu nimeona sahii around my area I've seen two. Mbili na zikianzishwa nilikuwa naziona. Alianzisha kwanza huyo mmoja Tony alianzisha ya budake ilikuwa imekaa hivyo.
Ikiwa imelala.
Akaianzisha na sahii ina move.
Hata mimi nipate gari mzee kaa hiyo nachukua tu.
Saa tu kuna mwingine, saa tu kuna mwenye anaitwa Flix, eh?
Ni venye sipatai mtu akunipatia.
Amekuja na KAAS. KAS mzee bwana. Kazee, lakini venye kinyambi na nyamba hapo unasikia hii ni gari ni kama ni gari Subaru mcha Maybach manze kitu.
Kana nini piga fiti. Unajua ni investment pia juu unaonanga wasanii wakihire hizo magari kushoot na
Inakuanga investment.
I feel like someone mwenye anataka kuifanya one lazima akuwe na the enthusiasm.
nini.
Nataka kuifanya juu nafurahia kufanya hizi vitu.
Exactly. Hadi ni passion hiyo manze usikie.
Hata kama itakukula unajua hii kitu napenda kuifanya.
Ni passion. Ni passion walai.
Juu najua hata hii gari ikitokea venye itatokea venye nataka, I wanted it to come out the way.
Exactly.
So I will pay every penny ndio ikuwe venye iko.
Ndio ikuwe venye
So maganji pale lazima ukuwe fiti.
Eh, hapana lazima utoboke manze. Kutoboka lazima.
Utatoboka gari mzima.
usikii tunataka tuanze ketu as a Tribe 18.
Oh.
I try tukamodify.
Tutafute ile Nissan mzee like KBA ama KBF hapo hiyo around that, then tutengeneze kuwe nganya yetu, as in it's our own personal nganya.
Personal car, eh? Yeah. I saw shout out to my check. I saw what they did with the Red Bull Scramble.
Oh my, ka ile nini walikuwa
That was
Wow, that was
nao.
a nice one by the that was
So imagine
amazing.
a nice one. That was amazing.
tukue na nganya yetu kaa hiyo.
That was amazing, man.
Kai hiyo.
Unaona hadi into a nini?
Kutanganya mzima into a whole studio. Ooh.
Manze. Unajua kuna zenye ziuzwa hizi za nini za gava za prisons na nini like wanazi
Top.
Auction,
Auction.
ewe manze. Na hizo vitu ziokuwa ni legit.
Iko fiti mbaya sana.
Yeah.
Eh, juu hata hizi nganya nyingi za nini za ronga na nini ulikuwa nasikia mtu alitoa prison, walibai kwa sijui nini like zilikuwa za gava gava.
Zilikuwa za gava na ma NGO.
Ilikuwa imemaintain tu fit unaipimp tu sasa nini. Ah, ama ma NGO vitu kaa hizo.
Yeah. I feel that that's amazing.
It's a nice thing by the way.
It's a nice thing to do.
Aki mkitu support.
It's a project. It's a project work.
Bana, mtu ako na kinisa na meka, mtu ako na kinisa na meka pahali kwa compound manze tuitie.
Mkitu support. Eh, manze, jo jo.
We can really work on it.
As you work on their babies, their gosh.
Yes, tuiweke macro. Yes, as you work on your ladies and babies, we gonna work on that
Eh.
Yeah.
care. Gonna work on
Tuipimp manze ikuwe na moving studio like ndani tumeweka maviti hadi tunaweza piga podcast kitembea.
moving studio. Alafu na nyuma tuichore wase watatu, tuko
Yeah.
Eh, manze
hapo Tribe 18 mbaya
Tribe 18
manze
sana.
mbaya.
manze.
Naona mko na vision
Alafu ichukuliwe juu.
Tutawaita mkuje msign juu hatuwezi weka picha zenu.
kabisa. Vision nayo iko
Bana, usikii tutaijaza na ma signature za matrimates.
Mtaka mkusign. Eh, lazima.
Wewe unakaa unapiga
masignature.
Eh, unapiga tu
Yeah.
nini yako
yako
That's
hapo.
nini. Ah.
yani cool. Ni cool.
Juu hatuwezi weka helo kaa Nissan za barabara.
New York kuna wall fulani, a wall ya building, I don't know what's the building called, but ukivisit hapo unaweza acha signature yako.
Exactly.
It's a very well, ni ya nini? It's a movie, ni Netflix, headquarters za Netflix, New York.
Wow.
Wako na wall mzima na unajua buildings za huko venye ni kubwa.
Unaenda tu una sign.
Yani wall inajaa signatures from far.
Yeah. Eh.
Yani sasa iko katikati na watu wako nini, wako discipline. Kuna venye wanazifuatanisha hivyo, unaenda hadi juu, mnaenda tu mkifuata.
Si unaweka tu kila mahali nini.
That's amazing.
Hiyo ni community manze.
Hiyo graffiti ikiwekwa kwa gari hivyo, signature yangu haifanani na yako, So zinakaa tu vitu different.
Eh, exactly.
And funny how Vitu hazina maana mob, ukizieka mahali inakaanga arts, inatokeanga iko na maana mingi.
Inaka maana mingi.
Ukweli, ukweli. The beauty of art.
Mshaiona, achana na Mona Lisa, which is other famous art drawing yenye mnajua?
Sijui ingine bado. Lakini watu wanajua Mona Lisa.
Watu wanajua Mona Lisa sana, but Mona Lisa iko na hiyo ni masterpiece.
Hiyo ni masterpiece.
Kuna hiyo na ni masterpiece.
Hiyo nayo imeweza hiyo.
Huu, but kuna zingine unaonanga unashangaa hii ni kijiji, ni road ama hizi ni nini?
Ah, imeweza.
You can't even understand the art, but venye inauzwa unasikia hii ni 1800 masterpiece, yani ni ya 18th century, eh?
USD.
Yani ni kitambo.
Na tunaongelea USD, guys.
It's not about shillings.
Ah, USD shillings.
Yeah, no, si shilling.
It's not about this weak currency.
Si shilling.
Walai.
You're talking of USD.
Tuingia kwa mwalimu, our psychologist, pastor. Shout out mwalimu. Hey, psychologist.
Hello.
Manze siku hizi unachachisha.
Kuna watu namuitanga psychology.
Manze usikii sasa nimepata DM ka
Wala hadi kuna mse hadi mimi ananiuliza like, manze, ati Pinto unanimotivate, niko like zi.
ati zi. You are motivating a lot.
Juu okay, kuna difference ya psychologist, kuna difference, kuna psychologist, psychiatrist, sijui nini, mse wa motivational speaker na mse wa real
Hakuna
Siku hizi hawaitangi motivational speaker.
talk.
personal coach.
PV, hebu ambie.
Personal coach.
It's a personal coach.
Personal development coach. Yes.
Coach hizo macoach na real talk.
So unafanya gani?
So yako ni real talk, eh?
Mi ni real talk.
Man talk.
We ni kaa huyu kijana ameachwa anaitangwa Voguo, mnamjua?
Like Thogoo. Unaona vile Thogoo.
Namjua.
Ah, Thogoo yake it's more of like yeye, okay, yes ni real talk, but yako based on maybe na love stories na nini na nini na nini.
Zogo. Most.
Si hata uko hiyo njia, you're in the
But
Hata
same bus.
zi,
we sana
You're just on different
okay, mi zangu kama umeona ni about personal development.
sana naonanga ukilegea hivyo. Yeah.
Like more is about like si ati mambo na mapenzi na nini, ni ile feeling wewe, okay, kama like yangu ina resonating na wasee wako mid 20s, tuseme 23 to 27, jo face ndo niko, so unapata most, like nikakaa mkuona kitu wewe unafikiria, like kama kitu una feel una go through, imagine si wewe pekee.
Doing shit for yourself. 20.
Hivyo ndo nilifanya tu video ya kwanza nikifeel like una speak to your mind, then uko like fuck, pia mimi saa hii as we speak hii ndio kitu una experience hivi. So hiyo inaletanga difference ya real talk na motivational speaker. Real talk hatukupei solution, like tunakuambia tu kitu inaendelea.
Tunakwambia chenye iko, ufanye venye utataka.
chenye iko.
Like even though life iko, then uko like fuck, hadi mimi napitia the same same thing.
Maisha ni yako. We relate. Hivi.
Yeah, hiyo ndo sasa difference.
So
So unapatanga msee ananitumia voice note ananiambia sijui nimeachwa, niko like sasa nitakwambia nini manze?
anataka umwambie what's next.
Na mi hiyo mi siwezi hiyo.
Na hiyo what's next ni where you draw the line.
Sasa hiyo ni aende, mi namwambianga tu sa enda tu tafuta psychologist, hiyo ndo anajua unafaa kufanya nini.
Mi sijui.
Mi nakwambia hii ni kitu ina happen, ni kitu iko, so after wewe it's about you ujue okay nitafanya nini, ni kitu iko.
And for real, you can call it real talk. You can literally call it real talk kwa sababu if you look venye unaitoa, unajua nimepata like text zako kaa tano naulizwa tu na wote ni madem literally.
Yeah, ni real talk, ni real talk by the way. Yeah.
Hakuna boy alikuja kwa DM kuniuliza, wote walikuwa madem. Mmoja alikuja, "Mcultures, can I ask you something?" Shout out to Esther, akaniuliza, "Is Mwalimu Pinto a psychologist?"
Talk to me. Esther.
I was like, "Pinto psychologist?" Nikashangaa rada kwani. Ndio nikamuuliza mbona, akaniambia you inspire her, you like relate to what happens in her life. Wacha akanitumianga ile clip ina relate. Nikaanga like, oh, msichana we ni bloody fucking
Sino maana huyu kijana kwa comment section yake imejaa wasichana tu.
Sasa ndo nasema ni real talk.
imejaa
Sasa ndo
Utaipata
watu
nasema ni real talk.
kijana.
comment section wasichana.
But okay, let me tell you the truth.
Na kuna zile amefold.
Wanaume huingia DM, hata comment hapo juu, hata feel vulnerable. Hata kwa DM atakwambia bedhe bro manze, hii kitu manze. Like fuck, inanihapenia.
Imenitouch.
Like unajua mwanaume utafeel nikicomment hapo kila mtu anasoma hata feel uko weak.
Ataona.
But DM yangu imejaa na niambia manze bro manze hii stuff umesema like as we speak hadi saa hii manze na feel hata sina namna.
Are we still living in that phase yenye wanaume unajajiwa by what you doing?
Yeah.
Tuko hapo
Of course.
Ah, mimi nayo nitakujudge.
bado?
Mi kuna tunaweza pata pia umecomment
Mimi naona nitakuja.
Rahisi.
zamani kwa like
Ala, hadi niingie kwa profile ya
Hadi uangalie rada.
Niko like, okay bro, okay, yes.
Si profile peke, hadi upitie video ziko chini. Ni wewe umetoa hii comment.
Niko like, hii si utafute, hauna father figure mtu unaweza muuliza, mbona tuambie online?
Tena baba biga.
Ati hauna father figure.
Hiyo mnaingilia watu wako na wazazi
Like
Hauna father figure.
wa moja.
ama pastor mtu unaweza muuliza, lakini mbona, yeah, you are weak manze, uko weak.
Hiyo ni mbaya, hauna father figure.
But dem, unajua dem pia amecomment hapo imemtoka, hata hataki solution.
Yeah, hataki any.
Ameongea tu imenini.
Yeah, but that's good you are doing, by the way.
But
Keep doing what you're doing. It's good. Unawa motivate,
Sasa hiyo ndo hiyo napatanga msee ananiambia nimemotivate, niko like hapo hakuna nini.
unawaleta kwa real talk.
Unaona venye umesema Esther alisema amesema amefeel ina relate na nini? Sasa ndo real talk. Si ati na motivate namwambia ati itakuja kukua easy ama nini zi.
Wake up. Why are you sleeping, young man?
You are motivating them to see how real life is, and I feel
Oh, ama I feel yenyewe siko solo.
Ama kuongea the
Manze.
we are in this situation.
situation you are because we huwezi jiongea.
Exactly hiyo situation.
Unajua
By the ukweli.
Alafu venye hizo comments watu wengi wana relate, so unapata kumbe tuko
By the watu
wasichana
wengi.
wanakapitia. To be honest watu
wengi si watu.
And then kuna kuanga na peace in kumbe tuko wengi.
hadi men watu wanakapitia.
There is peace in kumbe tuko wengi.
Hiyo notion, hiyo notion, hiyo notion.
I don't know where that peace comes, but ukiona huko solo kwa shida, we iko tu sawa.
But then kitu nimenotice juu kuna watu wananiambia at some point walikuwa na feel like hawako normal. But ako like, hata nimeenda comment section pia huyu ako hivi.
Oh.
So ni kitu ina happen. Like yeye alikuwa anaichukulia life ni unfair kwake.
So tuko wengi hatuko normal.
But anaona azi, si mimi ni nini na nini na nini, like ni phase tu. Ni phase tu ya life. Maybe things itakuja kukua, hiyo ni shauri yake venye ataisolve, but at least ana feel ako solo, unaona?
Yeah. Manze, na tumefika mahali nimejiuliza swali leo asubuhi. Juu last year nilikuwa nimejieka pali mi I just want to date and have just one guy and enjoy life with one girl.
Yeah. Sure.
Manze, lakini haikuwork out. Haikuweza manze. Na unajua, kwanza niko na grudge na wewe.
Wala.
After umetupost, haki ya Mungu, after umetupost mambo iliharibika.
I mean, hata juzi kuna kitu lena nimecomplain kwa group. Niko like, do you know, I was looking up to these guys. Like I felt in a work.
Fuck you.
Yeye ndo alikuwa like the person you are looking into.
And hey, manze, I was like, you mean like mcultures ame wako hivi, like me,
Je, nini mbaya na mimi? What?
Tunaenda hadi dinner, eh?
like unajua
Ama mi ndo shida?
mi kuna time ilikuwa inafika point naona dem ameanza kuobsess na mimi, naona like naanza tu kujitoa.
White party. Unajitoa.
Then niko like, watu wako sawa, like wana feel yes, ina work.
She was obsessed with me na tulikuwanga fit. Ilikuwanga fine.
So manze, like mi nasikia mko tena, niko like, nyinyi frauds.
Yeah. I feel like
Nikafanya hata nitafute mtu, kumbe nyinyi ni frauds.
what you see ni proud.
Wait, hawako tena.
Hawako.
Ah, we si hata wewe unajua iko. Sasa mbona unauliza? Mbona unataka kuniumiza tu?
Manze.
Unataka tu niendelee kukafeel? Ni sawa.
Mi nacheka tu. Unajua mi nacheka tu. You know, I know.
Ni sawa. Sasa kuna shida ni venye ulitupo.
So shida ni kupost, yenyewe sitai post. Ama ilianza hapo.
Wala lakini shit.
But then that time nilikupost a lot of sasa kuna I think we share pia tuna share, I think tuko na some mutual friends sasa.
Wengi,
Sema audience. Sema
So a lot of ladies
wengi.
audience.
wako like, hey, uni dem ya mculture, like mi sikuwa nazi nini.
I know.
Uni dem ya mcultures, uni nini?
No wonder mi siwezi post.
Some cultures ako na mtu.
Wengi.
Sa mi
So niko
Zi.
nikipost, niko na hadi labda wale wako sahi.
ai hamjui ako na mtu, hamjui.
Mi labda niko na hadi ule current sahi mwenye hakuwa kwa hiyo picha labda.
Walai.
So mi nikipost it becomes it's bad.
But hata ikukaa sana nilidelete. Juu kila mtu ako like, ai, kumbe mcultures ako uni dem ya hata 30 minutes.
I'm sure ikumaliza wanawa. Juu mi ndo nijua umepost. Ni mtu alikuja akaniambia, oh!
Wow, yeah. Kumbe kana
Tumekuona wapi?
I'm like, alikam zile za, na you guys look together. Huwezi tuambie uko na mtu. Niko like, nani ameambia huyu niko na mtu?
I'm like, umeona wapi? Nini
So nikamuuliza, nikamtumia emoji za kucheka, then nikamuuliza, rada na amesema niko na mtu, screenshot.
Ulijua aje? Halo, ndo hii.
Kutoka tena kwa Mwalimu Pinto kule headquarters.
Screenshot.
Manze.
Hapo hata hakunanga cha.
Sasa mimi nachia tu my guy nasema, hey, go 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 to represent us.
Hiyo hata unanga kitu ya kukataa. Hiyo hata unanga kitu saa ya kukataa.
Unajua after ametupost, I'm sure hatukukaa mwezi moja.
Evidence iko.
I'm sure hatukumaliza 1 month.
Walai.
Ama tu ilienda tu hivyo, ikienda jogomeo tu ikaendanga ikiishanga.
Basi kuna mtu aliona akakuendea kitui manze.
But reasons
Ati hakuwa na ati protector mwingine aliona hakuwa na protect his own property vizuri.
za kuisha zilikuwanga za ufala.
So another protector used akakuja
Akamwekea vizuri. Bethe
Akakuja kufence.
akaprotect.
ulimwacha ama uliachwa?
I left her.
Like ni wewe ndo uliachwa ama ulimwacha?
Aliachwa obvious.
Nilimwacha. She actually called Alini video call January somewhere there.
Aliachwa.
Then sikuchukua, nilicut.
Oh my.
Then nikamtext nikamwambia I was literally busy, so nilimwambia can't pick up, I'm busy.
Uko busy.
Hivyo tu simple.
Unadinyana.
Ndo akakuja akaniambia sorry, it was a mistake.
Uko
Mistake gani? Inaenda kwa video call, ina call, inakuwa mistake.
Uongo. Uongo.
Inakuwa mistake.
Inajicall aje na ina ring.
Bullshit. Hao ni wale wase wanakaanga mkiachana after one year akasema I miss us.
I miss us. By the way, I miss us.
I miss us.
Come, let's us us.
Sasa atianza.
Let's us us. Then later we know what to do with us now.
We
It's bad, it's bad.
ni mbaya.
Anyway, hii swali ni kama nishaiwauliza but nitauliza tu tena. The pettiest reason ushaiacha mtu. Ushaiona hii haiwezi. Either in talking stage ama mshaanza kudate ukaona, "Ii, oh no, who's this pettiest
Pettiest.
Dem anabeba bebo na gari za watu personal.
weird." I wouldn't.
I know it looks like the pettiest thing. Juu mtu kubebwa, lakini after amebebwa, after umebebwa, there's something that goes on in between the, hata kama umebebwa 100 meters
It's not petty. You hata si petty. We know. Kwanza
Exactly.
ushaibebewa manzi mkiwa sherehe, alafu anakucall na kuambia, nimeenda Avelis kukula, I'm calling you back.
back, after back ni 2 years later.
Hiyo back tuonane mna nashabeba
Manze. So hiyo ni passenger princess mahali manze.
Alafu niambie naanza acha kukua passenger princess akuja akue
nduthi.
Kwako.
nduthi princess.
Unapandishwa nduthi ati kuja, I'll pay the nduthi.
But then
Man, I'm paying the nduthi. Si usikie man, I'm paying that nduthi. Wow, si ukuje.
Imagine nalipa hadi senke.
Come up. Eh.
Nimejitolea.
Hadi PV atakona sengi atakudeliver
Man.
But then hiyo nayo huwezi heal.
kwangu. Ni mbaya, ni mbaya hiyo.
Nimejitolea. Mimi nikiwa freshers nishaiachwa hivyo.
Ushaika hivi unaona, Ushaika hivi unaona ni kama wasichana sometimes afikiriangi.
Sasa hiyo swali,
Si kuona.
Eh?
Unajua tunaweza sema ni kuona then tuseme ni
Na ni maybe ni ukweli.
we, tukue serious na hiyo
inaweza kuwa
Ama ni too special.
topic by the tukue serious na hiyo topic kwa sababu mi nimeshaikaa hivyo na nikauliza msichana mwingine, are you girls really
utu tu viumbe ni tu special.
Like mna reason.
mna making decision aje?
By the way, I mean,
Nikamueleza situation yenye imefanya nimuulize hiyo swali, akaniambia one, girls will ever decide emotionally, ever.
Ni ukweli.
Everything they decide, it has emotion entangled with.
Ni emotional.
So anything watafanya, hata kiko akiamua kukuja kukusurprise, we jua aliko na feelings mingi sana angezi suppress.
Hata reasoning.
Kweli, ukweli, ukweli.
Everything they do, it's out of emotions.
Emotions.
And we know we like it sometimes juu zenye zinatufavor, but hizo zingine man, the negative side of it,
Yeah, exactly. Yeah. The positive side of it. But the next, Juu sasa tell me anajua manze, anajua ako na morio. Na ako comfortable manze amebebwa up.
kwa gari ya mtu mwingine.
Manze like ako comfortable like hey.
Yako pettiest reason ni?
I think mimi okay pia mi uko na insecurities nyingi siwezi kataa.
Ati
Najua.
But
alitumia
Mwalimu, hebu let me ask you this hata
the fact that dem ako na
wait.
before.
me the fact that dem
PTS kwa mwalimu inaweza kuwa alitumia simu si IBT connection. Inaweza kuwa alibuy simu generation.
Kweli, kweli kabisa.
By the hiyo na ai mi naona mi loyalty nayo nakwanga loyalty kwanza za brands nakwanga nimezivali. But I think kitu yenye ishai ni turn off sana like nika feel mi, okay mi huangalia like sana sana reasoning ya msee. So unaona tu like unaona mimi hata like kukuja tu kwangu mi ndo nimetoka bed wa kwanza, we utoke ukuje ukae kwa kiti na uja make nini bed.
Bed.
Ai mi naona inuka enda home.
Inuka, enda dinaku.
Yani uko comfortable, umetoka kwa kitanda ukakuja place
Na ni wa mwisho tunaona.
Alikuwa anataka kukuja kwanza make breakfast alafu arudi make bed.
nimekaa we ndo wa mwisho. Zi first thing in the morning manze, tengeneza kitanda.
You make if unajua kwanza urudi kwa hiyo kitanda, tengeneza kitanda.
Na si maybe tengeneza tu.
Tengeneza bed. Hata kama unarudi we tengeneza manze. Tengeneza.
Wow. So my pettiest reason ni shai sema hii haita work. So we went, unaona ile mkiget kuno each other, at some point mnaendanga out sana. You like you are out or in together so much. So tulikuanga out, we were gone for dinner. Then she like disrespected the waiter. Aliletanga nini, she had ordered a drink nini cappuccino, but the waiter akaletanga hot chocolate. Unajua zinafanana by the way.
Sure.
So badala tu kumwambia, ah, this is not my order, aliraise voice yake na akamuuliza, kwani we ni mjinga hujui difference?
Yeah, exactly. Hiyo ni turn off.
Fuck manze, ni turn off.
Nilimwangalia, actually nilimwangalia with zile macho za girl, what?
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Na imagine hiyo topic tukaachia hapo, na kwa akili nika clock hii haiwezi. Ili clock tu definitely hivyo, hii haiwezi.
Haiwezi.
Like ushaifi nakutaka, you have everything, mafrumba, nya and stuff, we umeweza tu, but the way you have treated that one person mwenye ana grind, na unajua one ako na stress za kazi, mtu wake, there's a lot.
Exactly manze, uko sawa. Waiter. I know. I know.
Unajua watu wameandikwa kwanza waiters, they go through a lot.
Sana manze, sana sana.
Does that mean anafaa kuleta the wrong order?
No, I don't say that.
Does it
Like
They can
justify?
okay, ni human, ni human.
mistake openly mistake. You are human, eh? Unaweza mistake tu. Maybe hiyo hot chocolate ilikuanga ya mtu mwingine, literally, actually alikuanga next.
Next. Labda next table.
So alifaa tu kumpea aende tu achukue ingine.
It's just a mistake.
Akuje na order ya
But why do you have to speak that way? Why do you...
To remind him of his work.
Hiyo ili turn off. Na kama ule mwingine wa Burna Boy pia huu nilimweka huko huko.
But pia mcultures on that point, unajua kuna dem like deep down hamin like ataka kukuonesha like, babe, mimi tukiwa na wewe nataka vitu like
Aha. Zisonge fiti.
si like siwezi tolerate kama mtu anatufeel like ana spoil our moments na nini, but then kuna wasee hukuwa
No.
Yeah,
hivyo.
I want
anakuonesha how they want to do
Like hata deep down aki raise voice ilikuwa ni anajaribu ku earn points from you, like ufeel, ah, kumbe my woman, like
our moment.
Ni mnoma.
una get the same way pia mnaweza kuwa kwa klabu na dem yako, mtu like kitu tu happen, then you una have ku act nini protective, like nini una, but sasa kwake
It didn't feel like that. Masculine, uingie masculine mbio.
Mi manzi ukichokoza mtu ako na nguvu kuniliko alafu kujia ati
ana feel.
Uongo, sitakuwa.
masculinity yangu. Ah, mi si uko hapo.
Mi nakwambia naepa mimi.
So utapata kuna boy like atakuactio like ako masculine, ako like, nini mnafanyia nini dem yangu, tumesema nini, but udem like ako like, uboy ni violent, siwezi taka boy
Yeah. Yeah.
Sitaka mambo zake.
violent, mimi siwezi taka, but wewe ulikuwa unafanya for her.
Unamfightia for her. I'm fighting for you.
Actually hata unajuanga ukwangi violent, but you're just doing it for her.
I'm just fighting for you, my love.
I mean, the world is fucked up, man.
Literally. Literally, literally, literally,
Jo
But me, I'm not
literally.
manze.
fighting for you. I'm not fighting for you.
Man, hiyo stuff
Unless I'm owning a gun.
na kuna
But fighting for you, my guy.
and then gym. Mi nitabuy Glock.
My
Wa, nasema hivyo nakumbuka ule bouncer wa Macha alipigwa maridhe.
Nilikuwa naona hiyo story nikiwa home.
By the way, story ya juu mi nilikuwa home.
Mnajua DJ Georges ni cousin wa huyo bouncer?
Hadi mimi nilikuwa home.
Acha, by the way nilikuwa naona akifanya like alikuwa funeral, alikuwa kwa hizo,
Wallahi. Is direct cousin, first cousin.
Niliona akipost hadi mimi mambo na funeral na nini.
so ni Munuve, alikuwa aitwa kitu kama Munuve, kitu kama hiyo.
Yeah, ilikuwanga sasa ni kucontribute mambo yake hivyo.
Wait, alipigwa ridhe kwa nini?
So here is the story. I followed it quite deeply. Eh? The story goes, in a long time, the bouncer had some romantic relationship
I need to lazima kuna dem hapa.
with the person in quote who is now in quote, I didn't clarify hizo details za kuwa mwenye msee ni DCI.
The wife to the The wife to the owning gun.
Mwenye the shooter now is a DCI officer placed in Machakos, literally.
Ni DCI.
Nje watu wanapenda kujitafutia lawama.
Sawa? Walai. Unacheza aje na mtu ako na piu piu piu?
Mtacheza na dem ya DCI.
Bibi ya DCI unampeleka huko Kajiado.
We.
Mpeleke huko Mlolongo.
Mali yako na wai.
Hey, hey, hey.
Adhi, mpeleke Kitengela.
Alafu wewe usirudi Machakos. Wewe jua tuko place mbali tu.
Usiko na
Mkweli.
Usikue within.
Mkweli.
Now that day the woman in question wasn't in the premises, but sasa the DCI person was in the premises enjoying.
Was
Sini hapa Jamrest hapa, si mnapajua?
hapo, hiyo place fulani.
Yeah, ile Ocean Box mali
Najua Jamrest, Ocean Box hapo.
But unataka kupiga prenup.
tushaienda na yeah, pre-game mali tu. So alikuanga in the vicinity enjoying, the bouncer was on duty. Now the guy started kuleta puruku puruku puruku, akitarget the bouncer juu anajua they have unsettled beef. But sasa bouncer ni bouncer, unaelewa manji
Lazima achachishe bouncer.
Lazima anajitambua.
alichachisha, akambeba akamrusha nje, literally.
Da, da, da.
Alimbeba kama kagunia, akaenda akamrusha nje. One, akarudi tena, akatolewa the same same style. Two, the third time jamaa aliendeanga, unadhani mi ni mama yako, eh? Sasa jamaa unajua amezoea mi huu hakuna kitu anaweza in terms akitaka vita nitamvaa.
Ukweli, ukweli.
Utambaa.
Ukweli.
Hakuna kitu unaniambia, unaelewa?
Kwa sababu wanapatiango possession.
Ukiona, by the way, if you have seen picha huyo bouncer is real big big.
Niliona manze, ni mhuge.
Ni jitu la miraba 7 hivi.
Ni mhuge manze, ni mhuge.
Miraba 4 hiyo vizuri imeumbwa hapo. So the third time si ndio alipigwa ridhe tatu za tumbo. Ta ta ta, piu piu piu. Na jamaa Akaweka gani yake vizuri na akajilipeleka station. Na to date mnajua hakuna mtu amekuwa accused of ama akuwa arrested.
Anything
Mnajua hivyo?
So by the way, mnajua stori za polisi, si mnasikianga polisi hushoot wasee?
manze.
Hata polisi huwa hawashikwi. So kitu polisi hufanywa ni ati anatoleangwa hapa, anafanywa transfer, anapelekwa pahali mbali kuna mateso, as in anafichwa tu huko mbali mbali, atakaa anateswa, anafanywa like hiyo,
Anapewa kitransfer apelekwe huko tu, afichwe tu siku tu kidogo tu. Hiyo story itulie kwanza.
Anafichwa huko.
anafichwa akiwa anateswa huko mbali, lakini si ati wanafanyangwa kitu kubwa. After like 10 years usiku unaweza shangaa tu amerudishwa the same station.
Amerudishwa tu manze. Ah.
Hawapelekangwi mbali.
Wazazi wake na familia imefuatilia hiyo stuff. They were even on news and TV and Citizen.
Kwa naona manze ni kitu ilikuwa na trend.
Zilikuwa zimesonga, but nothing happened literally. Hiyo case number iko, wako na OB, nothing.
Na you can't do some.
Wameenda hadi kwa DCI headquarters Kiambu, hakuna.
Kwanza DCI huwezi mfanyia kitu sasa.
Sasa unaenda kwa DCI. Oh, wewe ulikuwa unakula bibia moja wetu. Wewe kijana unatuona matako yako.
Bana. Usikie hata hakuna mtu anaweza kusaidia sasa.
So that thing got me thinking, do you guys think we are lawless at some point? Are we lawless?
Eh? Manze sheria bila do manze haikutambui.
PV,
Sheria ni ya watu hawana pesa.
I feel like unaweza buy yourself out of any crime
Watu wako na pesa.
Any ngori
So na,
as long as uko na pesa
when you don't have
yoyote, ngori yoyote.
enough to will always catch up with you.
money, the law is to like, when you have money, sijui the law will always like abide, like we unaweza finesse the law around.
Yeah.
When you have money, when you have money and power, rules work for you now.
You will find loopholes. They work for you now.
Now it's not, you know, they work for you.
Which brings me to the next topic. There's this guy, nini, governor wa nini? Anaitwaje? Kiambu governor.
Kaunti gani? Oh, Wamatangi.
Kiambu governor anaitwaje? Wamatangi.
Wamatangi, eh.
Wamatangi's business premises were destroyed.
Wa matractors. Wa destroyed,
Yeah.
And it has something to do with Ruto's government yenye alikataa ile mpango ya housing.
Yeah, house,
Alikataa na kupeana land for that shit.
Lakini land ilikuwa inajengwa hapo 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 kumebomolewa.
Uh-uh. Hiyo land yenye iko hapo yenye imechukuliwa ni ya railways.
Lakini si nilisikia.
Na funny enough, si ati alikuwa hata amegrab, alikuwanga amelease.
Amelis.
Amelease for a certain period.
Na hiyo lease akaeka biashara zake na za wengine akarentisha.
So lease haiko imeisha.
Haikuwa imeisha, ako na makaratasi ako nazo na ako na hadi court order ya kusimamisha demolition.
Ilikuwa active. Ilikuwa active.
Lakini walidemolish.
But guess what? Walikuja usiku wa manane waka demolish, wakaharibu gari zenye zilikuwa hapo.
From nowhere manze kila kitu ikakuwa chini.
Anything yenye ilikuwanga kwa hiyo premises, anything, hata ikuwe ni nini yote.
Manze hadi gari ya bibi yake man. Chini. Chini manze.
Hata our friend Emmanuel Kisiangani, shout out Kisiangani podcast, kapeti yake ilipotea huko ikaibwa huko kwa Matangi.
Alaje nisikia, oh, carpet yake. Nilikuwa nasikia akiteta kuhusu carpet ya studio.
Aliteta mbaya sana. Maze, hadi
But I think power you need to follow. Ataka uko na power, you need to have the amount of power to control your shit.
Exactly.
Unless if huna hiyo power, ataka uko na tulia, acha pressure. We follow what the system is saying. Juu system itaishi kukua system tu. Na hakuna venye unaweza fanya against the system.
yeah.
You're just a
Exactly.
There's nothing you can do against this.
governor. Huku nilikuwa sikia DCS alikuwa ametumwa, ni yeye alikuwa on ground. Ni yeye alikuwa supervisor on
Sasa
Na
ground.
yes.
uski nani Murkomen.
Huyo CS fulani, huyo wa security, ati ni yeye
Ni alikuwanga huko.
Alikuwa hapo.
Juu
alikuwa
Alafu manze polisi wametumwa hapo.
walikuwanga na polisi walikuwanga
Viet.
that one I saw, yani niliona hiyo video ya polisi, I'm like, kwani what is happening?
Troop. Troop. Uko like, kwani how big is this?
Ni kudemolition. Demolition mnapeangwa polisi wawili na wako na gun loaded.
Hey, yote ni enough.
We, mshaiona polisi wakikuja like kudemolish kitu? Unajua kwetu nishaiona wakidemolish.
Yeah, nimeona.
Watu kuja usiku, sijui kwa nini wanakujanga usiku.
By the like
Inakuanga tu
What's the reason
Wesley.
usiku.
between kukuja usiku?
Na si working hours, government working hours actually.
Manze.
Saa 7 usiku, saa 8 usiku ndo wanakuja kubomoa.
Ni usiku, wewe morning story tu
Kwa nini mtu akuje
I
unaisikia tu.
saa 8 usiku?
think wana avoid, of course wangeenda mchana, Wamatangi is stronghold yake.
Ingekuwa mbaya.
Huko hakuna kitu wangefanya, hadi wangepigwa, wangepigwa mawe, wangefanywa anything, but so I think that's what they are trying to avoid.
Wase pia wange riot vibaya sana manze. Watu wangeleta pia noma.
In the dark.
But so
Ndio pia kuna mtu niliona nini?
In the dark government.
hiyo ndo inani bring to my question, are we lawless? Because that means kuna some people who are above the law, but na pia arguing with PV that money is not everything.
Yeah, exactly.
Unaweza kuwa na pesa but power. Si ako na pesa na ako na power, gavana wa
Hana
Ukweli.
kaunti mzima unaharibiwa biashara yako hivyo.
Ukweli.
Hana power.
Ukweli. Yote hana power, ni hiyo tu.
Power ako nao ni kwake kwa governor, kwake Kiambu.
But sasa juu hako
Na ilikuwa Kiambu.
Kwake Kwake Kiambu si kumaanisha Kiambu town. Simaanishi pahali kuna town.
Ilikuwa Kiambu ama ilikuwa hapa Nyayo?
Yake ilikuwa Nyayo huko nyuma ya stadium.
Hapa kwa railway ni, oh, ni Nyayo iko Kiambu.
Nyuma ya stadium.
Nyayo, Nyayo Stadium hapa hivi nini.
Ya.
Place ako na nini ni kwake huko Kiambu. Unaona huko Gitaru,
Kiambu ako na power. Na bado
Gitaru
huko aende ajenge apartment.
huko pia, na bado pia anaweza vurugwa huko pia.
nini Gikuyu, si Gikuyu iko nini, iko Kiambu
Huko aende ajenge apartment.
Kiambu, na
bado.
Eh, bado iko Kiambu.
huko pia bado anaweza vurugwa. Unajua president ndo ako pale juu.
Ehe.
Order zinatoka huko nini.
Zinatoka juu. So that means president anaweza sema, Muteru, endeni mdeal na ule.
Na naambianga wasee order zikitoka juu.
Ni mara ngapi amesema?
Yeah. Mara hata mimi ni victim wa endeni mdeal na hao. I'm a victim.
Walai.
2024 na 2025 I'm a victim.
We akisema hivyo ufai leo, ufai kuwa unaona kesho.
Ai, ai, ai.
Hata ufai kuwa unaona supper jioni, wanafaa kuwa wamekuja hapo.
Walai. Ushamaliza manze.
Unajua president aliambia
Au wakitumwa hawagojagi ati second order, we just come
mapolisi endeni mdeal na wale Gen Z sasa. Manzena tulikuwa dealt with.
Mimi alikuwa Twitter nini?
Wow.
Kwanza alikuwa Twitter nini?
properly. Lakini ni kama
Unaitwa nini? Kwa cha Al-Shabaab kuna jina terrorist.
There's this terrorist.
Terrorist.
Yani Mr.
Manze, hao ni terrorist. Deal with them.
President sijasahau ulituita terrorist.
so nikiongea kuhusu like namtetea kidogo, I think power atakaa kona power nikaa juangi vitu mingi, lakini chief of staff wake ni anajua kila kitu inaendelea huku. So chief of staff niye hutumana, niye anafaa kujua president atajua nini.
Hata zingine hazimfikii by the way. Before hata zimfikie. Yeah, exactly.
Imagine unaweza pata hata kuna vitu ajuangi juu zinafika kwa chief of staff.
Kwake anasema, hiyo si lazima ajue, hata tuikate sahi sahi.
Chief of staff anatoa order kwake, ehe.
Tuikate tu sahi sahi.
Au ni watu watatu wanaleta shida, si watumie nani Kiplanga atashughulikia hiyo story.
Hii nini?
Malizana na hawa bana,
Maliza,
Hiyo piga hiyo watu risasi.
wanakuletea shida.
hatuwezi anza kusumbua president na hii mambo.
Hiyo tupeleka ya la river.
Inaleta shida. We nyonga yeye, peleka peleka
Hiyo tupa kwa mto hiyo.
Ni kama
huko, tupa huko.
Peleka kwa msitu.
kumali tutaona ni kama tutafikia Uganda wallahi.
So I think Kenya sio ni kama tunaweza rudi hapo, atakaa
Tunaweza rudi, tunaweza, sidhani kama tunaweza rudi huko. Tuko way much better.
Kuna politician wa 86 87 years amekuwa re-elected as MP Uganda.
Hadi
alikuwa MP huko Uganda.
Na saa hiyo he cannot speak well,
namjua manze, mse like
Amekaa kwa kiti.
he cannot, anakaa kama zombie.
ana umanga hadi, ana umanga hadi.
Yaani nilikuwa nashangaa huu
Usikie
Na
zombie ametoka wapi akarudi kuitisha.
hata nilikuwa afikia ni mtu tunafanyia nini harambee aende hospitali.
massive votes manze, mass guy. Na ni general, sio anaitangwa
Nilikuwa nadhani ni harambee anafanyiwa
Nilikuwa afikia ni mtu tunafanyia harambee ati sijui mtu amefanya nini huko anafaa kufanyiwa harambee hapa na pale.
Mind you, wacha tu kukuwa MP alikuwa sijui ni CS ama ni nini wa kitu place like
Kumbe ati amechaguliwa.
for the longest.
ali manze.
Alafu nasikia ni ati ni re-elected.
Re-elect for the fifth ama ni how many
Kwanza massively like hii time amechaguliwa hadi watu hawajaamini votes.
yani niliona rigging ya Uganda.
Lakini pia Uganda manze mko
Unajua, ebu by the way, let's talk about this cause I feel like East Africa huwa wanaboroiana kitu hivi.
Ugandan. Yes.
Au ulifanya huku kwako ikawako, acha tu try huku.
Yes. Took from us.
Uliduaje?
You see what nini Kenya did with the Gen Z is Tanzania borrowed it, but Tanzania they went into extreme.
Na ujue na
Walienda extreme manze, walienda extreme.
Hao walienda extreme. Bana, Tanzania shit was massive.
Wali overdo, walichachisha manze.
And the elections, not one of the best.
Exactly.
Tukaenda Uganda, the elections were done under dark, dark, dark.
Ugandan.
So hakuna, there is no any social media.
Baniskadi kulikuwa na blackout ya internet.
Walikuwa
Blackout.
Hakukuwa for 3 days.
wamezima internet for 3 days.
So usikia hata nini inaweza kuwa hivyo hiyo miaka hiyo siku tukifika.
Ni 3 ama ni 4? 3.
2027. Hadi mi niko na feeling man itakuwa hivyo.
Usiku inaweza kuwa hivyo.
Walizima. So unajua mi sijui kaa naweza kaa sina WhatsApp, sina IG, sina Telegram, sina Twitter, sina, you have nothing.
3 days, 3 days. Wenye tu wajanja wanajua kutumia VPN ndo tu walikuwa online.
Hakuna social media. Walikuwa tu na ma VPN huko wataumia.
Wenye hawajui mambo na VPN na saa wao ndo wengi wako kwa giza.
Na Uganda sidhani kama wanajua hizi mambo.
Wako kwa giza.
Hata Kenya technology west mbele.
Na sasa ujue in East Africa countries mbili zimefanyika. Na tutakuwa wangapi kwa East Africa?
We are next.
I feel like we are next on the line.
We are next.
This hiyo ilikuwanga rigging. Yani tell me why it's a fair election but unatuambia hatutakuwa na WhatsApp, Instagram, all socials kwa sababu tuna protect the peace of the What peace are you trying to
Why?
Hakuna
protect?
No, you're not, there's no peace you're
peace. Hakuna peace.
What?
protecting.
You know kulikuwa na huyu
Hizo vitu
Unataka
nini?
zitaleta vita.
kuiba na isikuwe recorded, ipostiwe waoneshe, kusikuwe na ma live streaming za hiyo election venye inafanywa, kusikuwe yani
Hizo social media ndio itakuwa motivator ya watu kufanya like kudemonstrate.
hiyo siku elections zilikuwa zinafanywa the following day, hiyo siku Bobi Wine's home was raided by an elite group, akakuwa under home arrest.
Yeah. Manze na akachukuliwa. Manze home arrest.
Unajua hivyo hadi election ikaisha, tally ikafanywa, ikatokea Museveni kama leader ndio akaachiliwa.
Mbaya.
Siko sawa.
Kuna ule boy alikuwa na trend.
Hata mi nipate power.
Dictatorship at its best bana.
Hata mi nipate power. Ay, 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 naiacha hapo nikitukufa.
Itakuwa mbaya.
Hata mi niacha hapo nikikufa.
Kuiacha ni ngumu. Museveni himself said this and I quote, Hiyo karatasi kidogo haiwezi nitoa kwa uongozi.
I'm too old for that.
Karatasi kidogo, votes, anaita votes zako karatasi kidogo, haziwezi.
Karatasi kidogo. Kuna ubu alikuwa na trend Kenya akisema ati gavana kaina tuambianga etho mtadu.
Hello.
Unajua stuff ni ukweli?
Hello. Hello, mtadu.
Do you know they are like ay wakoni watadu?
Wanatu provoke.
Watadu.
Wakitaka kuona tutafanya nini?
Manze they are like watadu. Na hatuwezi do kitu, tutadu by the tutadu.
Mtadu, mtadu, mtadu.
Then mtoto wa Museveni, general mwenye alisema atatupiga makombora achukue Nairobi within, alisema within less than a day atachukua Nairobi.
General. Ilikuwa hawa sadi.
24 hours.
Muhoozi.
Alisema atachukua Nairobi. Saa hizi ameambia Bobi Wine, mimi nitakupiga risasi, nimeua watu wako 22, hakuna mahali utanipeleka, nitakuua niue familia yako. Na anyone mwenye anasema we are sijui Uganda na kuna venye wanajiita something soldiers, hiyo ya Bobi Wine, wote anago against the law or mzee is his father now, Museveni, tutawaua.
Federation people,
Yani alisema hivyo in front of cameras. He actually tweeted,
Exactly. Ati mtadu.
Tutawashanda.
na hakuna kitu mnaweza fanya.
Na hakuna kitu mtadu.
A whole system wenye baba ndio president na chief of defense forces ni mtoto wake.
Defense nini? General manze.
Hiyo tuongeeni tu ukweli bana. Kwani what's other dictator valid do?
Manze. I think those guys, you guys don't have a nation. Me says you don't have a nation.
We have a nation.
Nasema Uganda,
We
Uganda manze.
hawana country.
have a nation.
And funny enough, we all knew that Bobi Wine can never win that election.
We have a nation
But
Yeah. We knew.
presided by the president.
ingekuwa it's a fair election, of course we know who will be the winner.
Mi nilikuwa naona countings.
Eh?
Nasikia tu kuna jina wako anaitwa Bobi Wine, kuna saa jina yake.
Musa, kitu kirefu iko hapo, juu ni jina refu.
Hiyo ni yetu. Museveni. Ni kamoja kamoja.
Museveni.
But sasa kwa screen msi ako 76% ako uko like hizo zilihesabiwa wapi manze?
But who won? Wow. The world we are living in. The world we are living in a dictatorship country.
Anyways, we are cooked. We are cooked manze, we are cooked.
God is not cooked.
Anyway, to this politician,
It's already boiled. We are past me.
Manze.
na unajua, I've realized everything is a system that is built to manipulate uamini kuwa hivi ndo iko. Sahii unajua wamemanipulate hiyo system, kila mtu anaamini Museveni aliwin.
Sure.
Hata kama kuna vitu zilitendeka, what's the end result? President Museveni won.
Museveni. Na hatuwezi do anything.
Hatuwezi do.
Hatuwezi do shit, si aliwin.
Hatuwezi do anything manze.
No, that brings me to this nini, Dubai shit. Si mmecheki hizi makazi za Dubai venye kumekuwa na hiyo scam ya wase kuskamiwa kwenda Dubai
Dupes, dupes.
Dubai.
wanatumiwa.
Kupelekwa mayo.
So kulikuwa na hii government sponsored nini program ya youth ilikuwa inaitwa youth something, youth what's it?
What? Kupeleka wasee.
Ilikuwa youth something, but it was giving youth pesa waende for the kuajiriwa, but it's loan wise, ni loan
Uko recruitments.
Hii Kenya
200K loan.
Utarudisha.
kila kitu ni loan.
Loan. Funny. Now the story goes, nilikuwa naiwatch asubuhi actually. Wenye walifaa kuenda hiyo batch ya na hiyo the so called agency yenye inafaa kuwapeleka, kila saa unakaa hivi, the 200 is supposed to cater for your visa, passport and the medication, anything you need to get to land kwa ile country ya ugeni uanze kuone.
Oh,
The 200 was supposed to cater for that. Bus fare, the flight fare and stuff. It's comprehensive. Na si unajua ni to and from, lazima iko hivyo. It was supposed to cater, but this so-called agency ni ya Mombasa actually, inakuitisha hadi hiyo flight fare, ushawalipa 200 yenye hiyo 200 ilikuwa inawekwa Equity and you cannot access it.
Si tuko na ndege yetu.
It's direct to pay to the agency you take. You cannot access it.
So hiyo ni commission tu.
Wait, unataka kwenda bila pesa ya flight?
Kuisha.
Aya, si inafaa kuwa catered to the 200K.
Zi, toeni. We want to rent our own aeroplane.
Another thing, the medication unapigishwa kando. Anything yenye unadhani it was catered for, walikuwa tu wanakuletea visa and passport alone.
Hivi.
But hata hizo visa na passport si ati unazipata, aupewi, ni zako, unaambiwa ziko kwa agency, wanaendelea kufacilitate upate visa.
Ticket na nini ni shauri yako. Lazima uzungushwe utoe nini.
Kwanza passport ikitoka, tuna facilitate mbio,
Ndio
Ni visa sasa.
na hiyo unaambiwa lipa ndio tuharakishe
itoke visa.
Yeah, ukitaka itoke na
itoke mbio. Si unafaa kwenda
Alafu after
sijui nini, toa nini.
lipa this amount,
one week unaambiwa kuna fee imeongezwa.
bas unakuja unaambiwa kuna sijui wamechange hii, tunaenda hapa, so ndo ukue among this batch ya wenye wanatolewa sijui hii city wapelekwe hivi, ongezea ka 20
Like can you catch up to 10K? Can you add about 30K, 40K?
Life ni ngumu.
utakuwa by next week.
Yani a well organized scam.
Inaitwa kunyongwa.
Government iko ndani, agency iko ndani.
Yani
Na kuna Mutua, our own Alfred Mutua, no wonder aligongewa, anajua ako involved.
yani ndo wako kwa hizo mascams.
Ati no wonder aligongewa.
Wako kwa hizo scam.
Ni mbaya.
Ako involved.
Yani wewe mtu unatupiga saves.
Ako involved. Juu alienda kwa live TV akasema aje ati wamepeleka watu majuu kupata kazi.
Sawa, asante.
Ati si ndo mitego ameweka.
100 and sijui what visas zimekuwa released ndo wasee waende hizo kazi. There was nothing done. So these politicians play a role. Wanakulia hapo, hizo ndo pesa za campaign wanachukuanga huko ndo wakaenda.
Watu wanapandisha hasira manze.
Bullshit. I hate politicians one.
Juu wanawakulia. Hamna pesa juu wanawakulia.
Maliza, tumalize hii kitu.
Acha nisiendelee.
Kila kitu iko sawa juu
Tumalize hii kitu.
Mwalimu, to motivate before tuendelee.
wanawakulia.
Tuambie kitu before tumalize.
Manze before
Psychologist.
Manze. So mimi kitu naweza ambia saa hii ni usikuwe control tu na pressure manze. Kuna ya unaweza icontrol na kuna peace of mind ukifanya vitu zako na peace yako.
You can control pressure itself.
Na pia tunawakumbusha manze, kesho yako si kesho yangu. Kama yako imefika, kama ya mtu mwingine imefika, wewe tulia manze, yako itafika. Wewe tu kwetu kwa lane.
Na if kesho yako haijafika, wewe jua haitawahi fika. So achana. Wewe endelea tu kusurvive day by itself.
Itafika. Itafika.
We couldn't end the podcast without the wise words of Mwalimu. It has been me, your guy, alongside the one amazing wise Mwalimu, alongside the one amazing stupid community.
Hello. The village, the community. Host.
Oh, alongside the crew
Host.
The
Hapana,
Tribe Made.
community.
host.
Till next time, stay wild, stay stoic, top shotter.
Oh. The community.